Ni siku ya pili tangu kuanza kwa First League Super 8, lakini hapa ni katika michuano naweza kusema ambayo zina baada ya Stendi kumtandika Alliance hapo jana mabao 2-0, timu ambazo katika wasifu wao zimewahi kucheza ligi kuu ya Tanzania bara ambayo kwa sasa ni ligi kuu ya NBC, timu ambazo kihistoria zina historia kubwa sana na soka la Tanzania. Na pengine bahati iliyoje kuona makipa wa timu zote mbili ndio wanaviongoza vikosi vyao. Kikosi cha wenyeji sasa African Lyon kama ambavyo kinaonekana, Philemon kwenye milingoti mitatu, lakini Agiri Ngoda. Lakini sasa hawa ni Rhino Rangers, Ramadhan akiwa mbele. Haya, filimbi ya mwamuzi tayari imekwisha sikika kuashiria mchezo umeanza. Nguvu Agiri Ngoda natenga tena kwa Agiri Ngoda, jaribu babatiza jaribio lile, mpira na ndio kwenye lakini bado kwenye mae African Lyon. Ingizwa cross, kazi nzuri sana inafanywa na kipa. Inafichwa katikati mbali na Michael Thomas. Inapitishwa pasi nzuri kwa Agiri Ngoda ambaye yuko kwenye nafasi. Agiri Ngoda kwenye eneo la hatari. Ngoda Agiri anashusha mpira chini kwenda kwa Mfaume, na kwa cross nyingine, free header ile, anapoteza nafasi ya African Lyon. Awadhi cheza 1-2. Amadi Mohamed anatenga pasi nzuri, anaingia nayo Awadhi Mdede, anakamata kipa Mfaume Saidi. Anaweka pasi ndefu kwa Agiri Ngoda ambaye kwenye nafasi ya Agiri Ngoda. Taifa ambayo ni offside Agiri Ngoda. Haya, anakwenda kushambulia sasa ni Agiri Ngoda, anampunguza mtu, anachezewa foul. Anaonyeshwa kadi ya njano mchezaji wa Rhino, jezi nambari 4. Otalo. Haya, anachukuliwa tena boli kwenda kushambulia sasa Rhino Rangers. Bado kwenye nafasi yayo Masawe Jackob anaweka mpira ambao unapita. Anaitafuta nafasi African Lyon sasa nao kwenda kushambulia na guswa kwa Agiri Ngoda. One against one, Agiri Ngoda atafanya nini? Ngoda Agiri kwenda kuweka ndani. Agiri Ngoda akiwa katika hesabu zake nzuri kabisa. Ilikuwa inaonekana ni movement nzuri, lakini perfection katika eneo la mwisho na Agiri Ngoda ambaye anawafungulia ukurasa African Lyon kwa kuweka ule mpira kwenye kamba katika hesabu nzuri ambazo amezifanya, na therefore analipata jibu ambalo limewapa uongozi African Lyon. Agiri Ngoda, mmoja wa wachezaji wakali kweli kweli. Hapo awali nilikwambia ni mchezaji ambaye alitengeneza combination na Kevin John wakati anacheza Serengeti Boys 2019. Tazama alivyozungusha ule mpira, mpira ambao alipewa akiwa kwenye njia, akaupeleka katika eneo ambalo ana nguvu zaidi na kuzungusha eneo ambalo lilikuwa ngumu kwa Mohamed Saif kufika. Kishangilia kocha Adam Mwakibibi. Mwinyi Mbegu anaweka pasi nzuri sana ile pembeni, bado anapambana Rhino Rangers, anadhibitiwa mtu, naokolewa, lakini ni foul. Mwamuzi anaamuru mpira upigwe, akilalamika mchezaji wa African Lyon kwamba aliugusa mpira. Haya, Masawe, Jacob Masawe anaweka ndani kule, anakamata mlinda mlango. Dakika 45 za kwanza kwa bao safi lililofungwa na mshambuliaji Agiri Ngoda wa African Lyon ndio ambao unaweka utofauti mpaka wakati huu. Haya, tayari mchezo umekwisha anzishwa ikiwa ni dakika 45 za pili. Anazungushwa kona ndani kwa anapangua Mohamed. Anachezewa foul kipa Arafat Ramadhan anaenda kupiga huo mpira.
Arafata anajaza ndani kule, wanakataa African Lyon kwa mara nyingine tena. Haya, amewekwa chini Mohamed Otalo. Amechezewa foul Mohamed Otalo. Mwamuzi amechomoa kadi ile, anaoneshwa mchezaji wa Rhino. Tayari amepita na kuona na Ahmad Mohamed. Ahmad Mohamed kwenye eneo zuri kwa Agiri Ngoda, pita ule mpira. Haya, Mfaume Saidi tena wanarejea African Lyon. Mfaume Saidi, Mfaume mimina cross ndani, Ngoda anapiga kichwa ile, inaondolewa, inapigwa nyingine fataki ile ngoma inakatika na kwenda nje, ambaye amechukua anakamua tena kwa mara ya tatu, anatenga ule mpira kwenye eneo, anajaribu Adam batizo ule mpira, wanaondoa Rhino. Nimesema kipindi cha pili wamechangamka kweli kweli kwenda kuingia Masawe Jackob kwenye eneo la hatari, analala na kutoa mpira nje. Goal kick. Haya, wanaweka ndani kwa bao la kusawazisha. Kwa wameduaa walinzi wa African Lyon, kiamini labda kuna msaada wote kutoka kwa line 2, lakini Ramadhan Athuman kinara kwa kufunga mabao ligi daraja la pili anaonesha kwa nini yeye ni mchezaji hatari anapokuwa mbele ya lango. Mabadiliko yanafanyika kwa African Lyon. Frank Mrawa mlinzi wa kushoto anatolewa nje. Hivi ndivyo ilivyokuwa, mchezaji ambaye alikuwa kwenye eneo zuri kwa wakati sahihi anaweka kamba. Agiri kwenye mwendo bado anaitenga pasi pembeni kwa Mfaume Said. Mfaume tenga pasi chini chini kwa Awadhi, mpira unapishana nao ule. Wanarejea tena Agiri Ngoda. Ngoda Agiri nyanyulia mlinda mlango ambao unamgonga ule mpira. Mfaume anateleza mchezaji wa Rhino. Ngoma na mimino cross nyingine, mpira mkubwa unatoka nje. Na zilishuka timu tatu. Anamwacha mtu wa kwanza anakwenda Agiri Ngoda. Agiri Ngoda kwenye eneo la hatari. Agiri Ngoda anatenga pasi nzuri kwa Awadhi Mdede, anacheza mlinda mlango. Bado kwenye hatari. Amadi Mohamed. Mpira unaenda nje. Haya, hii ni foul, mwamuzi anaiona na mpira utaelekezwa lango la African Lyon. Amechomoa kadi ya njano. Adam piga kona ndani, unapita ule mpira. Amesukumwa Philemon kwenda kushambulia sasa Rhino. Adam Kinemba apitisha pasi nzuri kwa Masawe Jackob. Comeback nzuri sana anaifanya Rhino Rangers. Masawe anaweka chuma hicho. Kazi nzuri sana inafanywa na wachezaji wakirejea kwa nguvu zaidi kipindi cha pili. Mlinda mlango anaambiwa atulie sasa, wamekipata kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Pasi ya kupenya ile ikapenyezwa ikamkuta Masawe Jackob kwenye njia, kaudokoa tule mpira ambao anakuandika bao la pili kwa Rhino Rangers. Pasi nzuri, bao zuri linawapa uongozi sasa na kunyanyua makocha kwenye bench. Sehemu ya majukwaa ya uwanjani hapa ilikuwa ni pasi nzuri sana ya bao la kwanza la Ramadhani Athuman, ambayo wachezaji wa African Lyon walishia kunyoosha tu mikono juu wakiamini ni offside. Haya, ngoma hii hapo ya bao la pili ambalo limewapa uongozi Rhino Rangers.
Na kuwaweka mbele. Naam, mwamuzi anakamilisha mchezo kwa filimbi hiyo, ikiwa ni kazi nzuri kwa Rhino Rangers kufanya comeback katika wakati ambao walikuwa nyuma kwa kipindi cha kwanza, lakini wamerejea na nguvu zaidi kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa upande wao, akisawazisha Ramadhan Athuman na kuweka chuma cha pili Masawe Jackob ambaye ameifanya kazi nzuri. Ni full time African Lyon 1 Rhino Rangers 2. Ulikuwa nami Ayubu Hinjo, mpaka wakati mwingine.
Azam TV, burudani kwa wote.